Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, karibu sana kwenye stori za burudani na kuletea ni mimi Matilda Peter. So tayari imekwisha pita siku moja tangu msanii mkubwa Tanzania Diamond Platnumz kuachia mkwaju, video ya mkwaju wake Wanaanzaje, ambapo ilianza kutoka audio, tukaona watu wana share nini, ngoma imependwa na wabongo na vitu kama hivyo. So akaamua kuja na video kabisa ambapo aliweza kuiachia siku hii ya jana. So right now tunavyozungumza tayari imekwisha kufikisha watazamaji milioni 1.3, ambapo aliweza kuwaambia mashabiki wake kwamba wimbo huo ni kwamba ameamua tu kutoa kwa ajili ya dedication kwenda kwa mashabiki zake. So far amesema ni kwa muda mrefu sana amekuwa hakuimba kwa namna ambayo hiyo ambayo ameitoa kwenye wimbo Anaanzaje. So amefanya hivyo ili tu kuwarudishia mashabiki zake wale ambao wamemiss namna ambavyo amekuwa ameimba kwenye hii ngoma ya Naanzaje. So hiyo ngoma ni dedication, na mwanzoni amesema kwamba alikuwa hayuko serious kabisa katika kuutoa kama kibiashara, lakini sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda na yeye mwenyewe ametokea kuupenda na kukubali kinoma noma. So tunavyozungumza hivi sasa ameshare sana kwenye page yake ya Instagram. Sasa kubwa zaidi ambalo mimi nimeamua kushare na wewe siku hii ya leo ni baada ya Snoop Dogg, tunafahamu kwamba ni rapper mkongwe kabisa kutokea Marekani, ameshare kipande cha video cha Instagram kwenye Insta story yake. Umenielewa eh? Nadhani wote tunavyoongea hapa tunamfahamu Snoop Dogg ni nani. Snoop ni moja kati ya marapa ambao wanaheshimika sana Marekani na ni malegend wakubwa sana. Lakini pia tunafahamu kwamba Diamond Platnumz wakati ameenda Marekani, Snoop Dogg alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao aliweza kukutana nao na aliweza kumwambia maneno mazuri sana ya kumuinspire na kumhamasisha ili aweze kuendelea kufanya vizuri kwenye muziki wake. Imekuwa ni kitu kikubwa sana na watu wengi wameweza kushare namna gani Snoop Dogg ameweza kushare muziki wa Tanzania, msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz, na kuonyesha ya kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanaendelea kufanya vizuri na kupeperusha bendera ya Tanzania kimuziki. Wakati Diamond anatoa taarifa kuhusu ngoma hii ni kwa namna gani amekuwa amefikiria kuitoa na kuifanya, aliweza kushare na sisi kipande cha video akiwa anaipromote akiwa na msichana hivi wakiwa wanaonekana kwenye hii video, ambapo aliweza kuposti na kuandika maneno haya hapa ambayo nitakusomea ni kwa namna gani yamemgusa mpaka kuamua kuitoa na kuidedicate hii ngoma. So yeye alisema kwamba nikitazama hii video hususan kipande hiki nakumbuka mbali sana enzi za mahaba mazito na madam, enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima na kwepa kurekodi na hata show ikitokea na itafutia sababu ya kutokuwepo. Kiukweli wimbo huu wakati nautoa sikuuchukulia serious kabisa, niliutoa tu kama bonus kwa kujua mashabiki zangu wamenimisi kunisikia nikiimba hivyo, licha ya kupokelewa vizuri na kupendwa sana ulivyotoka. For some reasons kadri muda unavyokwenda nimejikuta na upenda sana, na mbaya zaidi kila niusikiapo unanifanya nitamani tena kumpenda mtu na kuwa tena kwenye mahusiano, japo ghafla akili timamu hunijiaga na kuniambia Simba, jifokasie zako kwenye kazi mwaya. Akamalizia kuweka emoji ya mtu anayetembea then akaweka hashtag ya naanzaje. Sawa. Sasa mimi kabla sijakufafanulia huu ujumbe, wacha nikupeleke moja kwa moja kwenye comments za watu wa karibu na Diamond Platnumz. So tunaona hapa juu kabisa comment ya Edo Kumwembe, moja kati ya wafanyakazi kutokea kituo cha Wasafi. Yeye aliandika, unataka kuuza uhuru tena, umesahau tulichongea Wasafi Village, huku akaweka emoji za kucheka. Lakini pia tukisogea tena kwenye comments za chini hapa tunamwona Mama Dangote naye amecomment na kuandika madam kama Madam Sepese. Sawa, hapa naona anamaanisha ni Madam Wema Sepetu. Sawa eh? Esma Platnumz naye akashuka chini na kuandika ujumbe mfupi unaosomeka true love never die, hata mgombane vipi moyo unaongea, haijalishi mpo umbali upi, mmefanyia na mangapi, upo na nani, hato kuja kutokea. Sawa eh? Sasa nilitaka tu upate picha hii. Ni Anayezungumziwa hapa ni Wema Sepetu, na kwa jinsi ambavyo tunaona alivyoandika caption pale na kusema madam, ambaye anamaanishwa hapa ni Madam Wema Sepetu. Kwa muda mrefu na zamani walishawahi kuwa kwenye mahusiano. So kwa namna moja ama nyingine, wakati anautunga huu wimbo, huenda Diamond alikuwa akimisi ama kumkumbuka aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Wema Sepetu. Hii je, inaonyesha ni kwamba bado anamfikiria au je, ni kweli kati ya wanawake zake wote ambao ameshawahi kuwa nao kwenye mahusiano ni Wema pekee ambaye amefanikiwa kuuteka moyo wake na kuendelea kumkumbuka mpaka sasa hivi? Hapa tunavyozungumza tayari ana watoto wanne na ameshakuwa na mahusiano mengine tofauti tofauti. Still ameweza kumention Wema Sepetu kama mtu ambaye anamfikiria wakati akiwa anatunga huu wimbo. Hata video ambayo imetoka akiangalia huwa anamkumbuka wakati mwingi. Mimi ni Matilda Peter, endelea kufuatilia MwanaHALISI TV for more updates.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.